Ina maana kama dadako atakwambia uje kuzikamata kazi zake za chumbani, unaweza kuja kweli?
Hapana, siwezi shemeji.
Sasa basi, kama umeshajua kwamba mimi ni shemeji yako, hauwezi kufua nguo zangu za ndani. Majukumu yake mwachie mwenyewe aje kuyafanya kama ipasavyo. Ondoka.
Teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso.
Shula, wakati nipo nje nimepiga sana honi, lakini sikuona mtu wowote akija kunifungulia geti. Na ndipo nikaingia geti dogo na kufungua geti na kuingiza gari yangu ndani, ikimaanisha kwamba mlinzi hayupo. Mlinzi ameenda wapi? Na dadako pia vile vile amekwenda wapi?
Na pia nitatoka na chai. Kuhusu chakula usipigie mahesabu. Na pia shemeji yako akirudi usije ukamwambia kama sisi tulitoka. Nadhani umenielewa.
Ndio dada, nimekuelewa.
Una nini?
Nahisi tu kama kichwa kinaniuma, alafu nahisi kizunguzungu.
Wewe pumzika, acha nikakuchukulie dawa.
Sawa.
Unajisikiaje sasa hivi?
Lakini shemeji, kwa nini unapenda kunijali sana wakati mimi ni mfanyakazi wako tu?
Nakujali kwa kuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Alafu isitoshe, wewe unanijali sana zaidi ya mke wangu. Pumzika, acha mimi niende.
Yaani umejua kuukonga moyo wangu.
Kweli.
Yaani hapa najihisi mwepesi. Yaani Chawa, nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia.
Yaani wewe sio kama yule kitambi wangu.
Kweli.
Yes. Yaani una kila kitu ninachokipenda kwa wanaume. Unaujua mchezo. Yaani wewe ni vitu vyangu kabisa.
Kweli. Yaani na mimi nakuahidi nitakufanya ufurahi, ujihisi dunia imeumbwa kwa ajili yako.
Asante. Umeanza. Chawa.
Naam boss. Madam boss.
Najua kama tumechelewa sasa hivi. Lakini nilikuwa naomba turudie tena mchezo.
Unajua nini madam boss? Boss wakati anatoka asubuhi kaniambia kwamba nikuangalie usije ukatoka. Lakini hakuniambia kwamba eti nisitoke na wewe. Kwa hata kama akiniuliza, mimi sina kosa kwa sababu aliniambia nikuangalie usitoke, ila hajasema kwamba usitoke na wewe. Ndio maana sasa mimi nikaamua kutoka na wewe. Lakini hapa kama tukiendelea kuchelewa, boss anaweza akajua alafu ikawa balaa.
Ha? We Chawa. Yaani upo na mimi halafu namtaja huyo mtu.
Yes, madam boss. Madam boss, basi naomba unisamehe.
Unataka nikusamehe?
Ndio.
Basi fanya nitakachokuambia.
Haina shida madam.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie,
Mpaka muda huu huyu mwanamke hajarudi. Atakuwa kaenda wapi? Na bila shaka yeye ndo ametoka na Chawa. Sasa watakuwa wameenda wapi? Na watakuwa wameenda kufanya nini? Ni changamoto.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Teso la ndoa.
Hello? Salama kwema? Okay. Muda sio mrefu nilitaka kukutafuta. Naomba nitumie location ili mradi kesho tuje kupima ile eneo.
Shemeji, tayari nimesha kuandalia chakula kipo mezani.
Vipi dada yako amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Chawa?
Hata yeye pia sijui, maana bado sijatoka nje.
Hem, nenda kamwangalia kwanza kama atakuwa tayari asharudi.
Sawa.
Vipi? Amesharudi?
Hapana, bado. Lakini shemeji, ungeenda tu kula, maana nimesha kuandalia chakula kinapoa.
Kama utakuwa umekitoa katika hotpot, ningependa ukirudishe kwa sababu siwezi kula pasipokuwa na mke wangu. Vipi kichwa kinaendeleaje?
Naendelea vizuri tu, hata hivyo dawa zinasaidia.
Sawa, nenda kapumzike.
Lakini shemu, hata wewe unatakiwa kupumzika. Mbona unaonekana umechoka alafu una mawazo?
Usijali kuhusu hilo. Au ni date na dada wa kazi, labda mke wangu anaweza akapata wivu na kujirudi akawa mke bora. Lakini hapana, nitamkosea na kumdhalilisha mke wangu.
Mke wangu, uko wapi usiku wote huu? Unafanya nini? Halo?
Habari ya kutwa bosi.
Salama, vipi hali?
Kwema tu. Vipi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Sawa. Sasa yule jamaa wa viwanja 100 amenitafuta majira ya saa 1 jioni. Nimemwambia kwamba nitumie location ili mradi twende tukavipime.
Hakikisha tunaipata hiyo project. Ina faida kubwa sana kwetu, kwa maana ina eneo kubwa sana.
Sawa, nikutakie usiku mwema.
Na wewe pia.
Mbona hujanitumia bado hiyo location? Okay, nasubiri. Okay.
Shemeji, fanya chochote utakacho. Huu mwili ni wako. Shula, kwa nini ujitese na wakati shemeji yako yupo? Tena kwa sasa hivi yupo mwenyewe. Kwa nini usimfuate na kumwambia ukweli kuwa unampenda?
Madam Boss.
Umefurahi leo umetoka.
Kusema kweli madam, leo nimefurahi kwa sababu umenizungusha nikabadilisha mazingira.
Haya bwana.
Sasa madam, samahani. Sasa kwa mfano boss akiniuliza kwamba nilikuwa wapi mimi na wewe, nimjibu nini?
Mwambie nilitoka na madam.
Sasa akiniuliza kwamba tulienda wapi, nimjibu nini?
Mwambie kuwa haujui. Mimi nitaongea naye kila kitu. Na wewe hata kuuliza maswali mengi. Sawa?
Sawa.
Usishogi wiki nzima. Mate yake matamu.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani.